Mchezaji unaambiwa ukitokea unapewa namba 10 kwenye timu chezayo, basi kazi unayo. Mbinde mbinde za uwanjani unawezana nazo. Mkubwa pima kajionee. Namba 10 ni namba ambayo ina kazi kubwa sana uwanjani mzee. Ni mimi Kalenga au ukitaka unaniita Dark katika siku ya leo. Na leo bana, alhamdulillah kwa Waislamu au asante kwa kumpata mgeni wetu rasmi. Siku nyingi sana tunazidi kumtafuta, lakini leo baba tupo naye mikononi mwetu, ni Taribo West Sato. Na ya leo tunakuja kupiga naye story moja mbili kuhusiana na kipaji chake, biography so to speak. Iko hivyo, na leo karibuni kae na mimi ili mpate kufahamu mengi ambayo mlikuwa mnajiuliza na mengi ambayo hamkuwa nafahamu kuhusiana na Sato. Naam, kama nilivyowaambieni leo tuna Sato. Naam, kwanza nishukuru sana mkubwa kwa kuwa na wewe hapa leo. Kwanza leo vipi, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Ya, niko happy kabisa.
Na mkubwa kama ulivyosikia yupo happy sana, yupo happy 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 kweli. Naam, labda tuanze na majina yako. Hivi jina lako la kweli unaitwa nani?
Ya, jina langu la kweli naitwa Didier Mbokani Mpenda. Ya, lakini kwenye mpira watu walikuwa wakizoea kuniita Taribo, ya Taribo West Sato, ya.
Naam, kama ulivyosikia anaitwa Didier Mpenda, jina aliyopewa na wazazi wake, na kwenye mpira wengi wetu tunamfahamu kama Sato West. Naam, hivi ni lini labda ulifika pale kambini, kwa wengi ambao hawajafahamu au hawafahamu?
Ya, mimi kabisa nilifika kambini ilikuwa 1998.
Naam, 1998 au kwa Kiswahili 998 ndio mwaka ambao kabisa Sato ametua kambini. Naam, na tunataka tufahamu, mimi nataka nifahamu, tunajua kipaji chako kilikuwa kikubwa sana, ulikuwa na kipaji kikubwa sana na wengi walikuwa wanakipenda sana. Labda kwenye familia yenu kulikuwepo na watu labda ambao walikuwa wanacheza mpira kiasi kwamba na wewe ukafuata humo humo?
Ya, yani kwenye familia yetu bwana mtangazaji, yani wakubwa zangu wote walikuwa wakicheza mpira, afu kwenye vilabu tena wao vikubwa. Ya, naweza nikasema tu wa mpira ni kipaji cha nyumbani kwetu.
Familia.
Ya, yani mambo ya familia kabisa, ni kitu cha familia. Yani huwa ni fani ya familia. Ya.
Nimekubali. Kama mlivyosikia ni kitu ambacho kipo kwenye familia ya Sato au familia yao. Na mkubwa, mimi nataka nifahamu pale kambini ni shule gani ambayo ulisomea pale?
Ya, kambini nilisomea ku college. Ya, nilisoma pale darasa la tatu mpaka darasa la sita. Ya, nikafanya mtihani. Ya, nikapata mtihani wa UNHCR. Ya, nikafeli mtihani wa Kongo. Ya.
Na matokeo yanakujaga hivyo. Naam, katika shule zako zote au kipindi unasoma kuna mchezaji gani labda maarufu pale kambini, shuleni au pale college?
Oh. Ya, wachezaji walikuwa wengi pale, magolkipa wakina Mile walikuwa pale, wakina Soda walikuwa pale, wakina Prince wamecheza walikuwa pale, ya, wakina Shege walikuwa pale, wengi wengi tu ya.
Na wengi na nafahamu na uhakika kwamba watakapoiona hii lazima watakumbuka kipindi hiko. Na mkubwa, hebu kwanza tuanze na swali hili, una mtoto wa kiume?
Ya, na mtoto wa kiume ana miaka 16 hivi ya. Mimi mkubwa bwana.
Kajidai mkubwa Sato. Naam, na huyo mtoto wako labda wa kiume kwa mtazamo wako hivi unafikiri labda atakuja kurithi upaji wako, kipaji chako?
Ya, ninavyomuona kabisa tena watazidi, sababu yeye huwa ni striker. Ya, naona atazidi kabisa, anacheza mpira vizuri.
Naam, naam. Yeah, ni striker ila wewe ulikuwa unacheza defender, ila fresh tu kipaji anachukua cha baba.
Ya.
Nimekubali. Naam, hebu tuambie ipi siri ya mafanikio yako? Mengi ulifanya, vingi ulifanya vya maajabu na vya kuonesha watu kwamba unafahamu. Ni nini siri ya mafanikio yako?
Ya, siri ya mafanikio yangu bwana mtangazaji, mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza nilikuwa nikipenda mazoezi sana. Ya, licha huwa nilikuwa nasoma kweli, lakini Mawazo yangu yote yalikuwa yana focus kwenye mpira. Ya nikitoka shuleni nakuja napumzika, jioni naamka naenda mazoezini. Hata kiatu changu kitakuwa kimesambuka aje, nitajitahidi ya naenda mazoezini, nafanya zoezi. Na nilikuwa na zingine zoezi zangu za usiku ya bila watu kujua.
Da?
Ya nilikuwa nikifanya mazoezi usiku kabisa, huwa nakimbia, ya nafanya ma abdomination, ya zilikuwa zikinisaidia sana, ya huwa kunipatia wepesi na kuniongezea nguvu mwilini.
Hali hiyo. Naam. Naam.
Ya ndo hivyo.
Naam, kama mlivyosikia mkubwa anasema kwamba zoezi ndio ilikuwa key ya kipaji chake au siri ya mafanikio yake. Naam, unajua uchezaji wako, mentality ya uchezaji wako pale kambini, nilikuwa mimi nikikutizama nilikuwa namuona Ramos wa Real Madrid, Gattuso wa AC Milan, sasa hivi ni kocha, na Pepe ndani yake. Hivi ni mchezaji gani wa Ulaya labda ambao ulikuwa unampenda sana?
Ya mimi kwa style ya uchezaji wangu nilikuwa nikimuiga nani, Ramos. Ya Ramos ya pamoja na Pepe. Ndo nilikuwa nikiwafuatilia sana kabisa, huwa naangalia. Na ongele mchezaji wa zamani wa Barcelona alikuwa akiitwa Puyol. Ya ndo nilikuwa nikiwaiga wale wa jamaa wanavyocheza mpira. Kwa nini na mimi huwa nisicheze vile? Ya na ndo maana nilikuwa nacheza hivyo hivyo.
Naam, kama ulivyosikiliza alivyosema kwamba yeye Puyol, Sergio Ramos na Pepe ndo watu ambao alikuwa anafuatilia sana. Naam, hebu tuzungumzie kuhusiana na Bilombe, timu yako. Hivi ulijiunga lini na Bilombe au mechi yako ya kwanza ulicheza lini na Bilombe?
Ya nimejiunga na Bilombe ilikuwa mwaka wa 2002 kama sija mistake. Ya ndo nimeanza pale, natoka kwenye B ya Bilombe. Ya kuna kipindi mchezaji wa Bilombe alikuwa hayupo, alikuwa ni namba 2. Ya, ndo akaona mimi nafaa, ndo nikachomekwa pale na nikafanya vizuri mechi hiyo. Ya na mpaka kisha nimeshikilia namba. Alivyorudi tena alikuwa kabisa hana nafasi. Ya watu wakaona mimi huwa ninaweza. Ndo hivyo bwana mtangazaji.
Naam, kama ulivyosikia alivyosema, alianza kabla hajacheza kwenye Bilombe ya wakubwa, alianza kwenye Bilombe B. Naam, ni mengi ulifanya, maajabu mengi sana. Hivi labda ni rekodi gani au zipi ambazo uliacha na weka pale kambini ambazo na uhakika kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kuzipindua, atakuja nini, hata awe ana kipaji kiasi gani?
Ya mimi najua na rekodi tu 2, 3, 4 ama 5 hivi ambazo mimi huwa nilikuwa nikisaidia Bilombe.
Naam.
Rekodi ya kwanza sasa nikasema kulikuwa mechi ya sisi na R1, Bilombe inapigwa bao moja, afu mnamo dakika za majeruhi mimi ndo nimegomboa hilo bao, ya ikabidi huwa twende sare. Ya hiyo ilikuwa rekodi ya kwanza. Na rekodi yangu ya pili ni ya kufuatana na mechi ambayo Bilombe imecheza na combine ya Rugufu, yani selection ya Rugufu.
Naam.
Ya ndo nikingali mbichi kabisa, mtoto mdogo. Ya watu wengi wamenidharau siku hiyo, lakini wengine siku hiyo wamekubali mimi ni nani.
Naam. Kwamba wewe nani?
Ya
Kipaji kipya kimeingia.
wengine wamekubali siku hiyo, na nikafanya vizuri, nikafungia Bilombe bao la 3. Ya na kila mtu hapo hivyo akanitrust, akasema dogo anajua. Ya rekodi yangu ya 3 ni mechi ya Bilombe na D1 football team. Ya M1 pale Bilombe imeshashindwa na penalty 2 za mwanzo.
Naam.
Ya penalty ya 3 mimi ndo nilienda kuikandamiza kabisa.
Kandamiza.
Ya nienda kuikandamiza kimiani mule, na Bilombe tukapata ushindi. Ya na rekodi ya 4 ni ya kusema mastreka wote kambini, ya watoke Kongo, watoke wapi, hata wakija Huyu ndo striker ambao tumeleta Kongo, ama huyu striker ndo amekuja hapa kambini Nyarugusu. Ya, wanacheza na Bilombe. Mimi Taribo niko pale. Hakuna striker ambao aliwahi kunisumbua mimi eti huwa anasumbua beki ya Bilombe, mimi niko pale mpaka akatufunga bao. Hapana, hiyo haikukuwepo kabisa. Hata wana Bilombe wanakijua na wananikumbuka kwa hilo na wanakiongea tu sana.
Naam.
Ya, ndo kwa ufupi.
Naam. Naam, ni mengi. Hebu tukae hapo hapo kwenye strikers kwanza. Unasema hakuna striker ambaye kabisa aliwahi kutokea pale kambini alikupatia taabu
Hakuna kabisa ya.
kabisa kabisa. Hebu tuongelee kwanza striker wa D1 Ibrahim, utamwongeleaje?
Ya, Ibra alikuwa mchezaji mdogo sana wa kawaida kwangu mimi kama niko pale nyuma. Ya, ukiangalia mechi nyingi sana alikuwa akifunga zingine timu ya sio Bilombe. Ya, kama mimi niko pale hawezi
Kama wewe upo hafanyi chochote.
afanye chochote. Najua hata wengine akiwepo pale na kuangalia uchezaji wake gisi ulivyo, ni mchezaji tu wa kawaida. Juu mimi huwa nilikuwa nikisoma na msoma namba 9, ya naangalia nani zake, naangalia uchezaji wake, huyu mtu nitamkaba hivi, ya akienda hivi nitamkaba hivi, ya mambo kama hayo.
Naam, kama mnavyomsikia hakuna striker yeyote ambaye aliwahi kumpatia taabu mkubwa Sato. Naam, hivi labda ni kwa nini watu walikuwa wanakuchukulia kwamba una dharau nyingi sana, maubabe mwingi sana kiasi kwamba yani ilikuwa ni vurugu kila mechi, Sheikh?
Ya, ndio maana nimekuambia mimi uchezaji wangu bwana mtangazaji, nilikuwa nikiiga wakina Ramos, wakina Pepe, wakina Puyol.
Naam.
Sababu gani? Mimi hata uje ni striker ambao najua sawa, mimi nakudharau, ni lazima nikushushe, na kweli nitakushusha. Ya, na kweli ni lazima utakubali tu. Ya, utakubali na game itaenda vizuri na utafanya chochote kile. Ya, ndo kwa ufupi tu hivyo.
Naam, kama mnavyomsikia mkubwa Sato ndo hivyo kwamba yeye bana hata uwe una kipaji cha kiasi gani akiwepo yeye ufanyi chochote. Naam, wewe mchezaji kama wa Bilombe ni kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi?
Ya, mimi kama mchezaji wa Bilombe najivunia nilivyopata sifa sana, umaarufu ya kwenye timu ya Bilombe. Najua ukiwatoa wachezaji kama wanne, watano, wa sita kwenye timu ya Bilombe, na mimi nitakuwepo pale. Ya, nitakuwepo.
Naam, hebu hapo hapo kwenye Bilombe, mkiwa mna mechi labda mchezaji akiwa ameumia, ulikuwa unajisikiaje? Yaani kusema kwamba mchezaji yule fulani hatocheza, ulikuwa unajisikiaje?
Ya, mimi nilikuwa naona tu ni kawaida. Nilikuwa naona tu ni kawaida kama mimi niko pale nyuma. Naona tu ni kawaida. Ya, hata mimi nilikuwa na uwezo wa kufunga. Ya, nilikuwa na uwezo wa kufunga. Najua tukipiga kona mbili tatu ama tukitia mipira ya adhabu pale nitapiga nitafunga. Ya, nilikuwa nikiona tu ni fresh tu.
Kawaida.
Ya, ni kawaida ya. Ndio hivyo.
Naam, hebu labda kwenye zoezi katika timu ya Bilombe, ni mchezaji yupi ambaye alikuwa anakupatia taabu sana mkiwa mnacheza zoezi tu, sio mechi, zoezi yani? Taabu zile nini, chenga nyingi sana kiasi kwamba unakasirika, dogo wewe nitakupiga.
Ya, najua hakuwepo. Ndio maana nimekuambia kambini, hata kwenye mazoezi ya Bilombe pale sikuona. Ya, na kuna striker ambayo mimi nilikuwa nikiona kabisa kambi nzima pale, nasema huyu dogo ni striker mzuri, Dogo Kasongo. Ya, uliza kabisa, uliza kwenye mazoezi, dogo alikuwa anakubali. Anasema kweli nakubali West ni namba 5 mzuri. Ya, mambo kama haya.
Naam, mkubwa anasema kwamba kwenye zoezi, hata kwenye zoezi yao ya Bilombe hakuna mchezaji alikuwa anampatia taabu, wote alikuwa ana meza ni Sato mzee. Naam, hivi labda ni timu mbili gani ambazo Bilombe kama Bilombe mkikutana nayo au mkikutana nazo lazima kweli mwende mbali, yani bana zoezi iwe kali sana?
Ya, najua timu ambazo watu tulikuwa tukifanyia mazoezi mengi sana D1. Ya D1. Najua ni D1 tu ya D1 ya.
Na labda ilikuwa kwa nini D1? Hebu kwanza tutaikaa hapo hapo kwenye D1. Ilikuwa ni kwa nini D1 mnaifanyia mazoezi mengi sana kiasi kwamba bana leo atakufa mtu?
Ya, ni kama vile tunaona kama ni timu huwa za ushindani. Ya, timu za ushindani, majirani. Ya, ndio maana ilikuwa inabidi kila mtu afanye mazoezi kwa bidii na angalie gisi huwa atakavyopambana. Ya, ndio hivyo.
Yaani upinzani yani. Na mnaikumbukwe wakikutana wawili hao dimbani ilikuwa inaitwa unclassique au classique, yeah. Classico ya kambini ile mzee. Naam, hebu mimi nataka nifahamu. Hebu niambie labda kuna wachezaji gani watano ambao ulitamanigi sana, ambao walikuwa wanacheza kwenye timu tofauti ya Bilombe, ambao ulitamanigi sana labda ungechezaga nao kwenye timu ya Bilombe au kwenye timu zao ambazo walikuwa wanachezea labda.
Wachezaji watano. Ya, wachezaji watano naweza nikasema ambao mimi huwa nimetamani kucheza nao. Si ndio?
Naam, naam.
Ya, kuna Dogo Prince, ya kuna Rama, ya kuna Biangando, ya kuna dogo fulani hivi, ya waizi masiku dogo fulani hivi alikuwa akicheza ku S2.
S2 mwana bana, hapo hapo kwenye S2 mimi natoka S2, SD Sport
Ya dogo hivi.
Dogo Fra yupo hapa Marekani? Hayupo hapa Bado yupo kule.
Najua kingali ku
Alikuwa labda anacheza namba gani?
namba 7 hivi kama sija mistake, 7 ama 10 hivi. Alikuwa na mbio sana hivi. Moja dogo hivi mfupi mfupi hivi ya.
Fupi mfupi itakuwa ni Pipen. Pipen wewe kama unatizama hii mzee baba mkubwa alikuwa anakukubali.
Yeah.
Ni labda huyo kwenye timu ya S2 Sport ambao ulitamanigi sana ucheze naye SK, kwa labda kwa wengine ambao ulikuwa unatamani sana ucheze nao kwenye timu ya S2 Sport.
Amna. Huyo dogo tu. Yeah.
Ilikuwa tu ni Pipen. Naam, naam.
Ya, na goalkeeper. Ya, na goalkeeper.
Golikipa Mambo Mboma.
Mambo ya. Ya.
Naam, kwanza kuna kitu ambacho ni labda tuibieni siri kwa wengi. Unajua sisi tulikuwa mashabiki na tulikuwa nafahamu mengi ambayo yalikuwa nasemwa katika mkikutana na nyinyi wachezaji.
Yeah.
Aliniibia siri kwamba wewe ulikuwa na mpango wa kumpeleka huko ulipokuwa unachezea nje ya kambi. Hiyo ilishaga wapi labda?
Ya, hiyo ni kweli. Ya, hiyo ni kweli, lakini ilikuja kujikuta dogo alikuwa yuko mikoani. Ya, sasa mimi nilikuwa naenda Burundi sana. Ya, juu mimi mambo ya mikoani nilikuwa si ya mahindi. Burundi ndo nilikuwa najisikia hapa nimepata msuta mzuri. Ya. Sasa dogo ikabidi akawa ameponyoka kabisa ya mambo yakaharibika kiivo.
Mambo yakaribika. Naam, na natumaini atasikiliza na atafahamu kila kitu. Naam, hebu tuongee kwanza ligi kuu ya kambini pale mnamo mwaka wa 2013 2014, D1 wapinzani wenu walicheza ligi yote nzima ile bila kufungwa mechi yoyote na kuchukua taji. Hivi labda nyinyi majirani mlijisikiaje na mlichukua hatua gani baada ya kuona msimamo nani ligi yao nzuri ile ambayo walichezaga nani mwaka huo?
Kwanza asante sana bwana mtangazaji kwa kuniswali. Ya hapo hapo.
Naam.
Nataka niongee kweli ligi ile imechezwa. Najua tulikuwepo ya na tumecheza. Diwani imetufunga kule pale Makabe bao 1.
Naam.
Ya. Lakini tulivyofika sisi kwenye raundi ya kwanza kuisha, wajamaa walikuwa kituzidi pointi 1.
Naam.
Pointi hii 1.
Moja.
Wajamaa wameona wamekabiliwa sana. Watafanyaje? Sisi tumemfunga Feba kiurahisi sana. Kiurahisi sana, bao 2, Nyengera na wafunga bao 2, lakini wajamaa wamekaa chini, wameongea na kambi ya wakubwa wa kambi wakawasapoti, ikabidi sisi huwa turudilie mechi ya Feba.
Oh, Bilombe mtarudilia mechi ya Feba. Kwa nini turudilie mechi ya Feba na mechi imeisha vizuri? Oh, mtarudilia mechi ya Feba. Mambo mengi sana. Afu tukajiona sisi tumecheza kwanza na O3 tukaifunga, mpira ukaleta vurugo, tukarudilia, wakatuambia waturudilie, tukaifunga O3 bao 3.
Naam.
O3 wakala ani Africon, wakaambia Africon, mnaona sasa Bilombe ilikuwa ikitufunga tu bao moja, bao nzuri, lakini refa wenu nyinyi alikataaga.
Naam.
Unaona bwana? Lakini sasa anga sasa hivi sasa ndo tunaibika sasa. Unaona bao 3. Sasa ikabidi hiyo mechi tukasema usa ndo uonevu sasa.
Muone.
Ya, kuna wengine watu wa Africon walikuja kutuambia sisi, nyinyi mkiangalia vibaya wana njama fulani juu yenu. Ya, ndo Bilombe ikafanya kikao ikaona acha tujiengue tutoke. Sawa. Lakini sisi kama Bilombe tungekuwa epo ile ligi watumalizie ligi
Bila kujiuzuru.
bila kujiuzulu, wana sisi huwa tumeachia ngazi. Unaona? Sioni kama D1 ingefanya chochote kile. Na ndo kipindi tuko pale sisi Basato Taribombo Kan Kibala Machensi Lembelo Koronko kile kibwana Shaya Mobutu awangefanyaga chochote kile.
Naam. Kweli kweli.
Ya, hichi nakwambia bwana mtangazaji ni ukweli. Ya, lakini watu hapana. Kila mtu alikuwa anaona na anajua uwezo wa Bilombe ulikuwaje. Ya, ndo hivyo. Licha wametufunga kweli, lakini tumemaliza raundi ya kwanza wanatuzidi pointi 1.
Moja. Naam, nafikiri watazamaji mmepata kuelewa ni kwa nini msimamo wa 2013 2014 ulikuwa na vurugo, so to speak, vurugu fulani hivi. Hebu kwanza tuongelee Africon. Ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakukwaza sana ambavyo Africon walikuwa wanafanya?
Ya Africon kama ndo Africon walikuwa na mapungufu sana. Sababu gani? Unakuta mtu ambao wanatiwa kwenye uongozi wa mpira, mtu huo ana timu fulani ambayo anaegemea kule. Unakuta mtu anatiliwa kiongozi wa mpira, mtu huyo anataka rushwa. Unaona? Sasa nyinyi mkishindwa kumpa rushwa, basi jua hiyo ligi mtaumia sana tena sana.
Mnaanguka yani.
Ya. Mtaumia sana tena sana. Na unaangalia makosa ambayo timu moja inafanya, ingine timu ndogo ikifanya hayo makosa, ile timu ndogo inaadhibiwa vikali. Sababu gani?
Hamna hela.
Hamna hela, walikuwa hawana hela. Unaona? Na ukiangalia Bilombe ikifanya kosa, oh, Bilombe nyinyi mtafungiwa. Kosa hilo linatoka moja kwa moja, Bilombe inafungiwa. Lakini ukiangalia D1 ikifanya kosa, Feba ikifanya kosa, unaona? Abe ikifanya kosa, hawatafungiwa michezo. Unaona? Angalia hii ligi ambayo imeisha hapa, hii ligi ya Warundi, D1 wanafanya vurugu na Warundi mpaka mpira ukafungwa kambini.
Naam.
Sawa?
Naam.
Yaani wale wa Africon pamoja na marefa wao hawakubali D1 ipate nani?
Ushindi.
Hawakubali D1 ikose ushindi. Umeona? Hawakubali Warundi wapate ushindi. Lakini ukisikia waliokuwepo hata wengine wa D1 wa ndani wanakuambia wale Warundi walikuwa na uwezo wa leo kupita game leo ilikuwa ni yao kabisa. Lakini ilibidi michezo ifungwe. Kama michezo imefunguliwa ni hapa hapa tu juzi juzi tu.
Naam, hebu hapo hapo kwenye Africon, labda ni ushauri gani ambao unaweza kuwapatia labda wa kuimarisha ligi ya pale kambini na iwe inasifika kwa mazuri, bali nani kutoa ubaya iwe inasifika kwa mazuri?
Ya kwanza Africon wajikerebeshe sana. Sababu gani? Kwa mimi huwa nashangaaga sana, ndio maana nimesema wao wana michezo. Sababu gani? Ukishapanga makundi, unaona wale walikuwa wakiambiwa tu na watu ya, unaweza kukuta D1 football team iko kwenye kundi B. Unakuta nani? Unakuta H1 Bilombe iko kwenye kundi A. Sa wakicheza siku hiyo hiyo moja, unaona? Ikiwa ni kwenye nusu fainali, unasikia watu kule tu wanapanga tu kule mpirani, oh, Bilombe Deo atacheza, basi na Africa inachukulia hapo. Watu wameshaongea, basi yawe tu hivyo.
Ubaya kweli. Kweli kweli.
Yeah, watu wanapanga, watu ndo wanapanga. Yeah, sasa kumbe
Kuliko uongozi kupanga, watu ndo wanapanga, mashabiki.
yeah.
Africon nyinyi bana sio poa.
Yeah, unaona? Sasa inatakiwa wawe wanaangalia, wanapiga draw. Yeah, wanapiga draw. Yeah, timu hizi zinakutanana basi. Nasikia hivi gisi wa najua D1 na H1 watacheza tariki 25. Yeah, najua wamepiga draw. Yeah. That is good.
Naam.
Yeah, unaona? Ile ni sawa kabisa. Mnapiga draw, mnamaliza basi mpira unapigwa, unapigwa, sio watu kuwaambia tieni hii mechi. Hapana. Yeah, sio hivyo.
Na nafikiri Africon au viongozi wa Africon na mmesikia kama legendary ameongea. Jaribuni kuwa na misingi na jaribuni kuonesha umahiri wenu kama shirika la linaloendesha watu. Naam, tuongelee marefari kidogo. Hivi ni refari yupi ambaye utaweza kumsahau kwa ubaya au kwa uzuri wake ambayo alikuwa anakufanyia uwanjani?
Yeah, referee. Nacheka sana. Yeah, marefari kama naweza nikasema kuna refari nani pale ule sijui nani pale Kaskile. Yeah, for now iko huko Marekani hapo Dayton.
Ushaonana naye?
Yeah, shaona naye na tunaongeaga. Ya pamoja na ule wengine refari sijui kama ndo nani ule refari hivi bonge hivi libonge hivi sijui kama ndo alikuwa ni mwalimu kule college kama nani pale. Ah, nani ile jamaa?
Jina amenitoka, imetutoka pia.
Ya ile jamaa hivi ile jamaa yani wale kabisa wale hawafai. Ya walikuwa hawafai na wajui tu wale ya.
Na kwa nini labda yani hawajui chochote, hawajui nani uendeshaji wa mpira uwanjani?
Ya wale hawajui kabisa. Yani wale umoja ndo iko huku, mwingine najua amebaki kule. Ya sasa ule ambao amebaki ule ya ule ajui ule. Akiambiwa tu mje basi yeye anachukua maamuzi. Yeye ajui hata kama mchezaji anaweza kaongea na referee.
Naam.
Afu anapiga kipenga nyingi sana, anambia bwana hivyo havikuagi hivyo Ulaya ama hata mainje. Referee hawezi ukapiga piga kipenga sana. Sawa, na referee anaongea na wachezaji, mnaongea 1 2 3. Mchezaji akitoa maneno mabaya ndo namwambia staki, na ukiongeza mimi nakupa red basi. Lakini yeye huwa anapiga filimbi nyingi sana, aonekane yeye huwa anajua lakini hajui. Yeah.
Na nafikiri marefari hao ambao umetaja na wengine ambao labda umesahau majina yao watapata kuelewa na watapata kusikia na labda watapata kujifunza kutoka kwa maneno machache ambayo umeyaongea.
Yeah.
Na labda kwenye hapo hapo kwenye marefari tumalizie.
Kama ndo Baziri, kama ndo Baziri, kama ndo nani?
Refa huyo mnene mwenye mwili.
Kama ndo huyo Baziri, kama Bazile, kama ndo Bazile ya.
Una uhakika?
Ya moja hivi.
Naam, labda kwa
Wa kawaida tu ule Baziri kando waziri kando nani. Ndo hivyo ya.
Naam, hebu labda tumalizie hapo kwenye marefari. Ni mechi gani ambayo refari alifanyika kituko ambacho au kitu ambacho kinaonekana ni wrong au ni yani ni kibaya, afu yeye labda akafanya sio kibaya, sio kama unielewa. Ni kitu gani labda kwenye mechi, mpo kwenye mechi afu refa akafanya foul ambayo sio foul afu ikawakostini nyinyi wachezaji labda au timu nzima ya Bilombe?
Ya, najua kuna kipindi tunacheza na Maskani. Kipindi tunacheza na Maskani ilikuwa ni game kule ku F3 ya kule ku Young Boys. Ilikuwa ni maajabu yani. Mchezaji Etozo amepigwa red card. Amepigwa red card akatoka nje. Mchezaji akafanya dakika 5 yuko chooni.
Yuko chooni, afu refari huyo ambao nimekuambia hapa nani huyu Kaskile.
Naam.
Ilibidi asimamishe game, wanamuita tena mchezaji aje aingie kwenye game acheze mpira. Mpaka mchezaji mwenyewe amekataa.
Maisha kambini bana.
Akasema mimi nimeshatoka, akasema wewe ingia tu. Ikabidi mchezaji tena akaingia, watu kacheza mpira.
Hatari kweli.
Imevunjika kempu hiyo.
Inachekesha sana na ni aibu sana, marefari wetu sio poa.
Na inahuzunisha sana, inahuzunisha sana ya.
Naam, naam. Mkubwa, huwezi kuongelea Bilombe bila kumtaja Mama Waro. Hivi labda ni kitu gani ambacho hatufahamu sisi kama mashabiki ambacho labda Mama Waro alikuwa anasaidia timu ya Bilombe sana, au alikuwa na kazi gani kwenye timu ya Bilombe?
Ya, Mama Waro alikuwa tu anapata tu mashauri ya watu wengi tu walikuwa tu wanapatia Bilombe mashauri, wakina Mzee Afango tuko naye hapa. Ya wakina Mama Waro walikuwa akipatia tu Bilombe mashauri, afu watu wanawachukulia vibaya wanaongea maneno mabaya, lakini ilikuwa tu ni mashauri tu ya.
Yaani kusema kwamba yale ile fununu au siri siri zilizokuwa zinakuja ilikuwa ni uongo mtupu.
Yani wanaweza wakawaombea dua wachezaji ya, lakini yangine hapo hamna kabisa ya.
Naam, kama ulivyomsikia mkubwa, eti kwamba Mama Waro alikuwa ni mshauri tu jamani, mshauri kama washauri wengine kwenye timu, sio mlivyokuwa mnachukulia nyinyi. Naam, hebu mkubwa, kama ulivyosema, ligi ya pale kambini imefunguliwa labda siku hizi mbili, na inavyosemekana kwamba Bilombe ni timu ambayo haipo kwenye ubora wake kama ilivyokuwa kipindi kile mpo kule, na labda unafikiri ni kwa nini?
Ya unaona timu kuwa kwenye ubora, najua wachezaji wote ni wapya afu madogo ya, inatakiwa wapewe muda. Inatakiwa wapewe muda, mwaka mmoja, miaka miwili, watafanya tu vizuri tu ya, na watakuwa vizuri ya, wakiondoa uoga watacheza mpira vizuri. Nasikia wanacheza vizuri tu ya, tusubirie tuangalie kitakachojiri ni kipi ya, juu wana ligi kwa sasa ya, tusubirie tuangalie watafika sehemu gani, watafanya nini ya, mambo kama hayo.
Naam, na nafahamu najua umesema kwamba hakuna striker yeyote ambaye alikuwa anakutisha hata kidogo. Mimi na swali, kuna wengi sana ambao walionaga hii mechi, nimekutana na nani na timu imenitoka ya yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Cristiano Ronaldo. Yule kuna chenga ambayo alikupigaga wewe mkubwa kiasi kwamba yani ukajisikia hasira fulani hivi, kwa sababu ilikuwa ni chenga ambayo haijawahi kutokeaga pale kambini ambayo wewe ulipigwagwa. Sijui labda unalizungumziaje hilo. Nafikiri mashabiki ambao walikuwepo kwenye hiyo mechi wanafahamu na wanakumbuka.
Dogo hawezi akanipiga mimi chenga. Sababu gani? Anaweza kapiga piga machenga huko, akiniona tu mimi ni lazima nimnyang'anye mpira. Ni lazima akubali, aitike, ni lazima nimnyang'anye mpira. Sababu watu wengi walikuwa wakitaka waone kweli mchezaji yupi ambao amempita Taribo. Amempita Taribo, amepiga Taribo chenga. Ukinipiga mimi chenga, umemaliza game. Ya, umemaliza. Umepiga shuti, mpira umeingia. Ama umepiga shuti, mbeki amedaka. Ama umepiga shuti, imeenda nje. Unaona? Juu mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Nilikuwa wa mwisho. Ya. Nashindoka kuelewa. Oh, watu oh, sijui West amepigwa chenga na Christian.
Unaikumbuka lakini mechi hiyo?
Watu ndo wanaongeaga.
Naam.
Ya, lakini sasa nakumbuka kipindi mimi nafanya na Dogo mazoezi kule kwao, nikamwambia hivi hadharani. Sasa wewe watu wanasema wewe ulinipigaga chenga kivipi? Mbona mimi hiyo chenga sikuionaga? Unaona? Dogo mwenyewe alishuhudia na akaongea. Akaongea, bro, mimi nikicheza mpira naweza nikakuja huko watu wote nakuja, lakini na katika pepo nikishonana na wewe hivi nikupite, unanyang'anya mpira afu unaenda.
Naam.
Nasema nasikia sikia uvumi ama ni wewe kama ndo uko unaenda unajitapa, lakini mwenyewe unanijua mimi ni nani. Ya, ndo hivyo.
Naam, Cristiano anafikiri utakuwa labda kama mliongeaga kweli na mkubwa hapa utakumbuka.
Yeah.
Naam, Inastahabisha sana kusema kwamba kuna striker ambaye alikuwa anakutisha.
Yeah.
Hivi ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kila mkikutana na CD3 Gatuso? Hivi hebu kwanza ni Gatuso, kwa nini kulikuwa na vurugo, rivalry kubwa sana?
Ndio Gatuso, unaona mchezaji kama vile Gatuso alikuwa akitafuta umaarufu. Umeona?
Naam.
Ya, alikuwa akitafuta umaarufu kwangu mimi sababu gani? Naona mimi ni beki, nilikuwa beki mkubwa pale kambini. Ya. Sa Gatuso anaona ni kama huwa sikujibizana na Sato sitaonekana kama mimi Gatuso huwa niko mchezaji.
Naam.
Ya, mimi nilikuwa nikimuelewa na nilikuwa nikimwambia.
Kifupi alikuwa anatafutia umaarufu kutoka kwako au kupitia wewe.
Yeah. Alikuwa anatafuta umaarufu kupitia kwangu. Ya, ndo hivyo.
Naam, Gatuso ulikuwa unafanya kosa, labda tuseme iko. Onesha mpira uonekane kama unajua kukipiga, sio maneno na mkubwa. Naam, hebu tuongelee madefender. Mkubwa legend umetoka pale na mpaka sasa hivi inavyosemekana Pamba ni beki ambaye labda ataweza kuja kurithi au kuziba pengo lako pale. Wewe unalizungumziaje hilo?
Ya, Pamba anaweza. Ya, Pamba anaweza. Ya. Kwa sasa juu ukiangalia kwa sasa Pamba ndo amebaki pale. Na Pamba anaweza, ya.
Na anaweza kweli. Hakuna labda mwingine ambaye unategemea da yule labda.
Ya, kosi hivi gisi Sadi naye amerudi. Ya, naye akipambana naye anaweza. Sadi akipambana lakini ya naye anaweza.
Naam, kama ulivyosikia Pamba piga kazi na Sadi pigeni kazi ili mje kuziba pengo la legendary Sato West Taribo. Naam, mkubwa, na kingine ambacho mimi nataka nifahamu ni wewe, wengi tunafahamu kwamba ulichezea timu ya Bilombe tu pale kambini. Hivi labda kuna timu nyingine ambayo ulitamanigi sana labda ungechezeaga?
Ya, kuna timu ambayo mimi huwa nimetamani ingekuwepo eti wao walikuwa wakibadilishana wachezaji ama kununuliwa wachezaji kile kipindi chetu sisi.
Naam.
Ya, ningechezea hata D1, ningechezea hata Young Boys, ningechezea hata Feba. Ya.
Feba, Young Boys na D1 ni timu ambazo mkubwa alikuwa anatamanigi sana aende akavae jezi kwenye timu hizo. Naam, hebu tuongelee kwanza viwanja. Ni viwanja vipi ambavyo ulikuwa unapenda sana ukienda kuchezea au mkipangiwa kwenye kwenda kucheza mechi ndani ya hicho au kiwanja?
Ya, Yokohama na Young Boys.
Yokohama na Young Boys ni viwanja ambavyo ulikuwa unapenda kweli hata kuje nini, yani vile viwanja.
Yeah.
Na labda kwa nini? Hebu kwanza tupatie siri, labda ilikuwa kwa nini?
Yaani vile viwanja nilikuwa nikivipenda sababu gani? Ni vikubwa. Vile ndo vinaonesha mchezaji kwanza pumzi, ya ikuoneshe kama huwa una kweli unafanya mazoezi kabisa, ya na unajaza, ya na unajua una talent, ya unaonesha uwezo wako, unajisikia hapa nina jinafasi, ya unatuliza mpira, unatembea na mpira ama unafuata mchezaji mtamnyang'anya huu mpira, ya mambo kama hayo.
Na vipi M1 na pale mechi nyingi sana nilikuwa naenda kuzionea nikitaka kuona kabisa vizuri. M1 niliona mechi nyingi sana kuliko viwanja vingine vyote. M1 unazungumziaje pia?
Ya tulikuwa tukichezea pale kufuatana, ndo hivyo tena, ni kiwanja ambao kako katikati ya mji, lakini ule uwanja sio ya ndogo sana, yani au panu unaweza ukapiga relax afu mpira unatoka.
Naam. Ndogo sana. Kweli kweli. Naam, na labda kwenye uwanja wa Okoama ni mechi gani mbili ambazo utaweza kuja kukaa ukasahau kabisa?
Ya kuna mechi ya sisi na ilikuwa ni final sisi na AB3. Ya mechi ile ilikuwa ngumu. Nakumbuka mnamo dakika 5 AB3 ilikuwa imeshatuponesha bao
Kina Kalembo hapo kule.
ya wao na mbeki hivi afu wanapiga nje. Hapana, ule Kalemba siku hiyo najua kuwepo.
Akuwepo eh?
Ya alikuwa benchi pale, alikuwa anasugua pale viatu.
Kubwa Kalemba, unasikia hiyo?
Ya, unaona mechi hiyo ilikuwa ni ngumu sana mpaka tukafika kwenye penalty. Ya, Mungu saidia, tukafunga, tukachukua kombe ya.
Mungu saidia. Hatari kweli hiyo mkubwa.
Ilikuwa ni mechi ngumu ya.
Na vipi labda kwenye uwanja wa Young Boys pia?
Uwanja wa Young Boys ya, nakumbuka mechi ya sisi na Young Boys. Mechi hiyo mimi huwa sikuchezaga. Ya, Etambe ndo alifungaga bao. Ya, hiyo mechi huwa naikumbukaga nayo.
Naam, naam.
Kumbu zangu ya.
Naam, hapo hapo kwenye viwanja hivi labda ni mechi gani ambayo ilipitika kituko au kitu cha maajabu ambacho hutoweza kuja kusahau katika maisha yako? Yaani vitu vya ajabu ambavyo vilipitika mle kusema da, ndio hivi. Kazi kazi kweli.
Ya, kuna mechi nakumbuka ni mechi ya Bilombe na D1. Ya.
Pinzani.
Ya, ile lijamali waro linachinja kuku pale jogoo. Ya, na ya pale M1 pale anaitupia uwanjani pale. Ya, hiyo mechi siwezi nikaisahau. Ya. Alafu Adivongo akaenda akachukua ile kuku. Ya. Mambo kama haya.
Maajabu.
Ndio maajabu hayo.
Maajabu hayo kweli. Naam, naam. Naam, kama nilivyowaambieni hapa tuna na mgeni na Sato nipo naye hapa, tunapiga story, tunabonga mawili matatu ambayo wengi wetu au wengi wenu hamkuwa mnafahamu. Na mkubwa, labda ni mechi ipi ambayo ulitamanige angalau uje unaicheza na iwe ya mwisho sana na utamani kuonesha kipaji chako kwa mara ya mwisho kabla hujaja hapa?
Ya, asante sana bwana mtangazaji. Najua mechi yangu ya mwisho ambayo nilikuwa nikitamani niicheze ilikuwa ni mechi ya Bilombe na Young Boys.
Na kwa nini Young Boys kweli?
Sababu gani? Ya, kulikuwa dogo fulani Kibu. Ya, nilikuwa nataka nicheze naye, yuko ku Young Boys, mimi niko Bilombe. Ya, tuangalie uwezo wake ukoaje. Ya, tuangalie uwezo wake ukoaje, lakini ubovu wa bahati nimeshafanya wiki mbili tatu huku Marekani, afu nikasikia Young Boys na Bilombe wanapangwa.
Hatari kweli. Na kwa nini labda ulikuwa unatamani sana Kibu uone kipaji chake au ucheze naye
Ya, nimetamani sababu gani? Kuna mechi ambayo niliona ya D1 na Young Boys. Ya, dogo alifanya vizuri kweli. Alifanya vizuri, amesumbua mabeki wa D1 sana. Ya, mimi nikatamani na mimi sasa natakiwa tucheze na Young Boys, niangalie angalau kama dogo anaweza kuwa na ule uwezo ambaye ametumika kwa ile mechi ya D1, ya kama anaweza akayafanya kwenye Bilombe Football Team na mimi nikiwemo pale.
na wewe ukiwemo? Naam, naam. Hebu tuongelee kwanza uchezaji wako wa nje, mpira wako wa nje kambini. Ni labda ni watu labda wangependa kufahamu, je, ulikuwa unalipwa
Ya nje nilikuwa nalipwa nje, ya nilikuwa nikilipwa hata pale Bilombe. Ya kuna mtu fulani alikuwa akijitolea juu yangu, lakini inatakiwa ni keep secret. Sababu gani? Inaweza karibu timu moja ama mbili tatu, unaona?
kweli eh?
Ya, unaona sisi wanadamu tunakuaga hivyo, mbona fulani alikuwa ni hivi, unaona?
Na kwa nini yeye?
Ya, na kwa nini yeye, mambo kama hayo. Lakini ile kidogo ya nilikuwa sikosi kabisa ile kidogo, waliokuwa huku nje na waliokuwa pale ndani.
Na kama ulivyosikia mkubwa alikuwa analipwa. Na ni timu zipi labda ambazo ulichezeaga labda wengi hawatakuwa wanafahamu ukiwa upo nje ya kambi?
Ya mimi nilicheza, niseme kwanza Kongo, nilicheza Maika Uvira pale. Ya, na nilikuwa beki tishio. Ya,
Kama kawaida yako Sato?
nilibeba Maika Kisangani Mlinafuti Mimi nilikuwa pale na ningebakiaga Kisangani, lakini nilionaga ni umbali, useme tu Mungu anaandaaga yangine mambo yake. Juu ningebakiaga kule if kama siko Marekani. Ya. Lakini uangalie mwachezaji, tulikuwa tukichaguliwa wachezaji watatu wabaki Kisangani kwenye timu ya Malekesa, na mimi nikiwepo. Unaona? Ya.
Naam, hapo hapo Kongo kuna fununu ambazo nilisikiaga za chini chini kwamba sijui Vita Club sijui nini ali timu gani Kongo kubwa kule ambayo ilitaka kukusajili, lakini ndivyo sivyo ikaja kutokea kwamba ulikataaga. Nilikuwa labda kwa nini na ni timu gani, ili watu wapate kuelewa na kufahamu.
Ya, najua ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ikingali inachipuka, sio Vita Club. Ya, ilikuwa ni New Soger ya Lubumbashi. Ndo nilikuwa nimepata dili pale. Nilikuwa nimepata dili pale kupitia nani mkubwa wa migration ya kule Kongo anaita DGM Jean-Jacques, ndo alikuwa akinifanyia hiyo dili niende Mwinyosh Soger ya mtoto wa Moise Katumbi. Ya, lakini sasa hiyo dili mimi mwenyewe ndo nimeharibu. Ya, nisingetoka pale Uvira kwenda Burundi, najua dili ingekuwa vizuri.
Naam, naam. Na hebu huko Burundi labda ni timu zipi ambazo ulikuwa unachezea na ni vitu gani ambavyo ulikuwa unajivunia kucheza Burundi pale?
Ya Burundi nimecheza Muzinga pale, nimecheza Burundi, nimecheza Muzinga Bujumbura. Burundi nimecheza mnani Msongati, nimecheza Msongati Gitega. Ya Burundi nimecheza Muwaze, timu ilikuwa inaitwa Wazee Rumonge. Ya Burundi nimecheza Cibitoke ya Rugombo. Burundi nimecheza hapa Moso Sugar, ya pale Moso Sugar ya.
Moso Sugar.
Ya Sumu pale.
Naam, Sosumo. Na leo na sasa hivi upo hapa Marekani. Ulijisikiaje ya mara kwanza unasikia da? Basi mimi na mpira wa hapa kambini kabisa tunaachana na nitaaga hivi ndo naaga kabisa timu yangu ambayo ilifanya leo mimi kwa Sato nilie sasa hivi.
Ya, nimejisikia tu vizuri. Ya, nimejisikia vizuri mimi mtu mzima tayari.
Ulaya baba.
Ya, nimejisikia vizuri mimi mtu mzima, ni lazima huwa ni change mazingira. Ya ni change mazingira ya Afrika na Umarekani ya.
Naam, naam. Ulijisikia vizuri na kawaida. Hebu tuongelee mpira wa hapa Marekani. Je, unajihusisha na mambo ya mpira hapa?
Sijihusishi na mambo ya mpira kivile, lakini ningejihusisha na mambo ya mpira ya ningefanya mazuri, lakini ndo hivyo tena, muda umeshasonga ya.
Umri umeenda.
Ya. Licha ya umri, kuna jamaa fulani alikuwa ameshanipa mchongo, lakini niliona siwezi nikaambatana na hiyo mambo, sijui nijisajili kwanza mimi nitoe hela zangu mimi ya sijui 2000 nijisajili mimi nifanye test wanione, afu ndo wanichukue sasa.
Naam, naam.
Sasa hapo nimeona kama vile zarau ya
Zarau. Naam, hapo hapo. Hivi wengi wetu nafikiri tunamfahamu Alphonse Davies, mchezaji namba 6 nafikiri wa Bayern Munich. Yule ni mkimbizi mkubwa. Na safari yake ya yeye mpaka pale alipo ilianza kama sisi hivi. Hivi kwa ulejendari wako, mtazamo wako wa ulejendari, unafikiri labda kesho na kesho kutwa labda na sisi Wakongomani tutapata mmoja wetu ambaye labda atakuja kuwa kama Alphonse Davies?
hiyo ni kweli. Ama dogo watacheza mpira ya, wakijua tu mpira ni nini watacheza mpira. Unaona mpira, sisi watu tunadharau mpira, lakini mpira una utajiri. Mpira unaweza ukafunga bao moja afu unatajirika. Ndio wale wakina Alphonse ya amecheza akabahatika kupiga chenga nzuri ama kufunga bao nzuri, basi vilabu vikaanza kumkimbilia mpaka sasa hivi ana utajiri.
Tajiri mkubwa sana, anasaidia familia. Na labda ni kitu gani wengi wetu hapa hapa Marekani tu vipaji vipo vingi sana, Kwa sisi Wakongomani, labda ni kitu gani ambacho unafikiria wewe kinaturudisha nyuma? Labda
Kampuni madogo anapenda hela sana ya Aha.
penda hela sana, na labda unaweza kuwapatia ushauri gani
Ya mimi ningeambia tu madogo wetu wakaze buti, wacheze mpira ya na waone watu ambao wameshacheza mpira mbele yao, wao wanawapatia mashauri. Najua na sisi Wakongomani tutapata wachezaji wazuri tena, wao Wabembe tutapata wachezaji wazuri na watafanya vizuri hapa Marekani na wataenda Maulaya, ya wataenda Maulaya.
ambao wataenda Maulaya huko Uingereza huko
Juu ukishapata tu chance hapa kusomesha mtu Ulaya kama vile Uingereza ni hela ndogo sana. Ya hiyo dili mimi nilikuwa nimeshaipata, nikaona acha niunganishe mtoto wangu mimi, lakini mtoto wangu mwenyewe alifanya fanya hivi ya kwake mambo yakaribika, mambo kama hayo ya.
ya kwake? Hebu ulijisikiaje wewe baba, wewe kama baba unamfanyia mtoto jili nzuri alafu mtoto anakuja kuharibu, ulijisikiaje?
Ya nilijisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya, lakini nikakuja kuona nikijisikia vibaya zaidi nitaasirisha mtoto juu hasira ya baba ni mbaya sana, huwa tuseme kwa ufupi ya.
Naam, kama mlivyosikia mkubwa, fanyeni kazi ndio, yani kama unapenda kitu chako, kama unapenda kucheza mpira, endelea na mpira. Kama ni company, angalia namna gani vipi huku unapiga company na huku mazoezi. Na hebu labda mkubwa nikusaidie, kwa sababu wengi ambao wapo tulipotoka wanakosa kufahamu hiki kitu. Wanafahamu kwamba mbona vipaji vipo vingi, tunapeleka vipaji huko Marekani, lakini hatujamuona ambaye labda au kusikia kwamba fulani yupo kwenye timu kubwa Ulaya. Na niwaambieni kama mlivyosikia alivyosema, huku ni kulipa shehe wangu, huku ni kulipa. Kwanza kwa wewe kuanza kucheza tu unatakiwa utoe za kwako mfukoni, afu mengine ndo ataendelea. Kama una baba kampuni unayo. Naam, hapa labda Indianapolis so to speak, ni madogo gani ambao unawaangalia hivi afu unasema da, akikipiga vizuri Alphonso Davies kweli ataonana naye.
Ya kuna madogo hapa ambao mimi naona madogo wabichi wabichi wakicheza mpira. Ya kuna dogo nani huyu?
Huyo dogo anaitwa Kake au ukitaka kumuita Juju au Kakombe kwa wengi wanavyomfahamu.
Ya Kakombe ya. Wakina dogo Kakombe ya wakina dogo udogo amba nani ule dogo mdogo yake na Alfonso nani?
Amos.
Amos ya ule mdogo wake Amoska.
Namuona.
Vile ni vitoto bado vibichi.
Naam, hapo
Kacheza mpira mzuri sana ya.
hapo kwenye Mosca, unamzungumziaje Mosca? Unafikiri naye labda akikipiga vizuri anaweza kuingia professional? Mosca.
Mosca hawezi kwa sasa gani? Ana familia, mawazo yake yote imesha focus kwenye nani? Kwenye kampu.
Kwa familia na familia pia.
Ya, na familia pia, sorry ya.
Naam, kama mlivyosikia hapa Indiana vipaji vinakuja vingi sana, tuna vipaji vingi vinavyozidi kuamka. Ni wenyewe tu kama wanapenda mpira wakipige, kama wapendi waangalie namna gani vipi njia zingine ambazo zinaweza kuwasaidieni, azikawasaidia wao, sorry. Na mkubwa, leo tumeonana na nafikiri tumeongea mengi sana ambayo wengi sana walitamani na wangependaga na walikuwa wanapenda sana kufahamu. Hii ni ya mara kwanza, na labda ya mara pili nakuja mimi Kalenga Juma wa Malongo kama mwandishi wa kitabu. Hebu ni vitu gani vitatu ambavyo wewe huwezi ukapenda vikose kwenye kitabu chako au historia ya maisha yako kwenye kitabu?
Wow. Ya vitu vitatu sasa nikapenda kuandika mchezaji wa kwanza aliyokuwa na talent ya kupiga vichwa kambini ni nani? Yeah.
Takuwa ni wewe.
Yeah.
Hicho cha kwanza kabisa, rekodi ya vichwa lazima iwemo kwenye
Yeah. Na cha pili penalty.
penalty pia.
Yeah. Penalty ni nani? Yeah.
Ni hivyo viwili tu ndo labda
Na ukabaji.
ukabaji mahiri.
Yeah.
Na ukabaji mahiri ndio vitu ambavyo yani kama mkubwa na maneno kweli. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo kabisa huwezi ukakosa, yani huwezi ukapenda vikakosa kwenye kitabu chako. Na hivi labda title au titre au kichwa cha kitabu unaweza ukapenda kiitweje?
Ya, title ya kitabu
Naam.
itakuwa ngumu kuizungumzia kwa sasa, ni lazima ichukue muda ya mtu awaze tu sana, afu ndo anaweza akaongea kitu.
Naam, kama mlivyosikia mkubwa hawezi akatoa title au titre au kichwa cha kitabu sasa hivi. Naam, mkubwa, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe na matumaini kwamba wengi sana wamefurahi kukuona pia. Ni miaka mingapi hivi labda hawajakuona uwanjani au hawajakuona tu?
Miaka miwili.
Miaka miwili hamjamuona mkubwa, na leo na matumaini kwamba mmemuona na mmefurahi kupata kufahamu kuhusiana na mengi ambayo labda mlikuwa mnajiuliza hamkupata kuyafahamu. Na labda mkubwa, ni kitu kipi cha mwisho ambacho labda wewe unaweza kupenda waambie watazamaji au watu mashabiki zako ambao wanakutizama sasa hivi?
Ya kwanza ningetaka niwaambie mashabiki zangu ya Sato Taribo Mbokani nipo. Ya Sato Taribo Mbokani, Kibala Machensi, Lembele, Okoronko, Shaya, kile kibwana Mobutu. Ya niko. Nashukuru sana kukutana na mtangazaji hapa Bwana Kalenga ya.
Lenga.
Nashukuru sana kwa leo, muda mrefu hatuonani na kwa kunioji. Ya najua mazungumzo yetu yameenda tu vizuri, na ningependa madogo mcheze mpira, chezeni mpira ya muangalie kesho kesho kutwa mtafanyaje juu ya familia zenu. Ya na wote ambao wako kambini Nyarugusu na wapa hai. Ni mimi ule wenu mchezaji wa Jash Ebilombe Sato Taribo Mbokani, sina ubaguzi wowote ule. Ya Mobutu ndo mimi, na tuko pamoja. Na wasalimu sana tena sana. Pata contact yangu nipigie, uliza mawazo, sikataagi simu, nitajibu. Tunaongea 1 2 3, unaniambia mimi ni fulani, ni hivi ni hivi ni hivi. Oh, mambo kama hayo. Nilikuwa nikijua tu watu wengi, lakini watu walikuwa wanafikiria huwa siwajui. Hapana, nilikuwa nikiwajua, lakini ona star sio mtu wa kuzoeana na watu wengi wengi sana sana, hapana. Ya watu watajua ubovu, ya ubovu wa mtu. Ndio maana tulikuwa tukifanya vile. Ya, ni lazima tujitenge mbali kidogo, ya huwa tunasalimiana njiani basi, lakini huwa tunajitenga mbali kidogo juu msijui ubovu wangu ama umahiri wangu. Asante sana.
Naam, ndo hivyo, ndo maneno ya mwisho hayo ya mkubwa Sato, na job comment yako hapo, kama unamtaji au unataka nani labda tungemfuata ambaye unatamani sana kufahamu mengi ambayo alifanyaga na mengi ambayo ulitamanigi sana au ulikuwaga nasikia kama fununu ambayo labda ungetaka kuverify au kuverify kutoka kwake. Na ni mimi nitakuita Dark au Kalenga. Mchezaji unaambiwa ukipewa namba 10 kwenye timu chezayo basi kazi unayo. Imeisha hiyo.